Chifu Godlove, kwanza pole sana kwa msiba huu ambao kikweli ni msiba wa kitaifa.
Asante. Ya, asante sana.
Kumekuwa na maswali mengi sana baada ya kutokea tukio hili ambalo kimsingi limechukua hisia kubwa sana za Watanzania wengi. Ulionekana kwenye mitandao ya kijamii ukitoa hisia zako, kikweli watu wamekuwa na maswali kwamba mtoto ameondoka kama ni mwanao. Maswali yamekuwa ni mengi. Wanasema baba kwa maana ya mhusika kibiolojia. Sasa maswali yamekuwa mengi kwa Watanzania. Tafadhali wewe leo ndio nafikiri leo ndio unaweza ukatoa mitihani kwa Watanzania wengi ama ukatoa puzzle kwa maana ya fumbo wengine kwa Watanzania wengi. Karibu sana Chief Godlove.
Okay.
Yeah.
Ninavyosema ni mwanangu, ni mtoto ambaye na bond naye.
Yeah.
Na bond naye kwa maana gani? Yaani ni mtoto ambaye alikuwa na uwezo wa kuja kwangu, anakaa weekend, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu anarudi shule.
Ndio.
Ni mtoto ambaye nilikuwa nikiishi, kuna kipindi nilikuwa natoa nguo zangu zilikuwa zina logo yangu.
Ndio.
Nilikuwa namvalisha, anavaa, navaa. Yaani mtoto ambaye nimefanya naye vitu vingi kwa umri wake ule ule akiwa mdogo. Alikuwa akikaa na mimi anajihisi amani, anajihisi furaha, tunaishi vizuri. Sasa ni mtoto ambaye mimi naweza nikasema ni malaika kwa sababu hajawahi kuwa na hasira wala sijawahi kuona akigombana hata na watoto wenzie. Ukimkuta yeye ametulia anacheka muda wote. Sasa hili tukio limenichanganya binadamu mpaka unakosa roho ya huruma kwa mtoto mdogo kama yule, unaenda unamuua kikatili, unamchinja, unampasua kichwa. What for? Yaani ingekuwa sio labda hao watu wako kwenye mikono ya sheria, nitamani hata huyo mtu nikutana naye nimuulize, yaani inawezekana vipi? Yaani unajua kuna muda unatamani kwamba huyu mtu hata anielezee, yani imekuwaje mpaka anafanya hivi, imekuwaje mpaka amekuwa mnyama? Kwa sababu tena ni zaidi ya mnyama. Kwa sababu hata kuna video nikiona za simba huko porini akikutana na mtoto wa hata kama ni kenge au labda hata kama ni nini sungura mdogo, anaanza kumlea, hamuui wala hali ile nyama ya yule mtoto, anamlea. Sasa binadamu kabisa ambaye ana akili timamu anaenda kumuua mtoto mdogo kama yule, ni kitu ambacho kimeniumiza sana. Mimi ni mtu ambaye naogopa sana makaburi, naogopa sana misiba, kwenda kuangalia watu wanavyozikwa. Lakini imagine leo hii niko hapa na asubuhi tunaenda kaburini, jioni tunaenda, siogopi kwa sababu ni mwanangu. Na nikisema mwanangu simaanishi kwamba ni mimi ndo nimemzaa, hapana. Ni mwanangu kiimani, tuko connected mimi na yeye, kwa sababu hata watu walikuwa wakimuuliza unaitwa nani, alikuwa anawaambia mimi naitwa Grayson Godlove Mwakibete. Alikuwa ajiiti Grayson Kanyenye kama ambavyo jina lake lilivyo kwenye daftari la huko la shuleni na wapi, jina lake halisi.
Yes.
Alikuwa anawaambia watu mimi baba yangu ni Chief Godlove. Sasa ndio ujue mtoto alikuwa na upendo gani kwangu.
Ni kweli.
Sasa mimi siwezi nikaruhusu mtoto ambaye mimi na yeye tumependana naye au tumekubaliana naye hapotei hivi kikawaida. Siwezi kukubali. Yaani hata ungekuwa ni wewe, yule ni zaidi ya mtoto wangu.
Sure. Sure. Na wewe ni mental therapist kwa maana ya mdadisi wa masuala hayo ya kisaikolojia. Grayson ulikuwa unakaa naye kwa muda mrefu, ulidhani ni mtoto wa aina gani alikuwa? Ukiondoa kwamba alikuwa mpole, mcheshi, lakini pia kisaikolojia kwa maana ya taaluma yako, kwa maana ya mental therapist. Naam, karibu sana.
Grayson kwanza ni mtoto ambaye alikuwa na nyota kali sana. Ni mtoto ambaye mtu yoyote akikutana naye for the first time lazima ampende, atamani kumbeba, atamani kupiga naye picha, atamani kuwa wake. Yaani ni mtoto ambaye alikuwa anavutia. Lakini cha pili, Grayson ni mtoto ambaye alikuwa ni very intelligent. Yaani ni mtoto mwenye akili, ukikaa naye ni kama umekaa na mtu mzima. Kuna maswali anakuuliza unasema, huyu ni mtoto. Unanielewa? Kwa hiyo ni mtoto ambaye alikuwa ana akili timamu. Yaani ni mtoto ambaye, yaani mtoto mwenye akili timamu. Nikisema akili timamu nadhani unanielewa.
Pamoja na umri ule miaka 6.
Ya, na umri ule ule, na shuleni alikuwa anaongoza kama ulikuwa hujui.
Yeah, okay.
Shuleni alikuwa anaongoza.
Oh.
Yaani shuleni alikuwa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yaani ashuki hapo. Sasa huyu mtoto alikuwa na akili sana, alikuwa very intelligent.
Of course, yeah.
Yeah.
Of course ni ngumu kukumbuka, lakini nataka kidogo tu na umewa wa Tanzania kwa jinsi ambavyo wewe ulipost kwenye mtandao, kimsingi uli nani shika sana mioyo sana za Tanzania kwa maana ya kihisia. Hebu tuambie siku hiyo yenyewe unapata taarifa. Kwanza nani alikupa taarifa na ilikuwaje? Of course labda una kwenye mtandao. Kwanza ulikuwa wapi na ile yani Nataka tupite kwenye hiyo moment, unapata zile taarifa kutokana na jinsi ulivyoelezea, ukaribu uliokuwa nao. Hebu kidogo kwenye safari ile, moment ile unapata zile taarifa. Ilikuwaje na kwanza ulikuwa wapi? Karibu sana.
Napopata zile taarifa, binafsi nimepata taarifa nikiwa ndo naamka, ilikuwa mida ya saa 5 saa 6 asubuhi. Kwanza niliingia WhatsApp nikaona mama yake kaposti picha, sikuangalia caption, nikapita.
Ndio. Okay.
Nilipopita mdogo wangu akawa amekuja chumbani kwangu akaniambia kuna taarifa nimeona, hebu angalia vizuri picha ya mama Grayson. Mama Grayson eh. Nikawa nimesahau Grayson ndo yupi. Nikauliza Grayson yupi? Akaniambia Jojo. Jojo nimeona kaposti, kwani kuna nini? Ndo nikaingia kuangalia nikakuta aliandika pumzika kwa amani mwanangu, kitu kama hicho. Mimi nika comment kwa kupanic. Pumzika kwa amani kivipi? Yaani wewe unaandikaje pumzika kwa amani kwenye picha ya mtoto? Si, yani nikawa yani kwa nini yani unaelewa ile? Nikawa nimepanic.
Yes.
Sasa nikapiga simu yake ikawa haipatikani. Nilipiga kama mara 6 mara 7. Baadaye nikaingia mtandaoni. Kuingia mtandaoni nikakuta kuna binti kanitumia message. Binti simfahamu, lakini alisema ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hapa eneo la tukio na alikuwa anajua ukaribu wangu mimi na mtoto, na ashawahi kuwepo mwaka jana kipindi ambacho mimi ndo nilikuwa na mtoto.
Ndio.
Mwaka jana ilikuwa ni mwezi kama wa 10 hivi mwaka jana nilikuja. Kwa hiyo aliniona nikiwa na mtoto. Kwa hiyo akanitumia message akaniambia, na nadhani ni miezi miwili imepita, nilipost video ya mwaka jana, nilirudia nikiwa nimekaa na mtoto nakula maeneo ya hapo hapo, sitaji jina la kwa sababu ni baa ya.
Of course, yeah, ni kweli, yeah.
Nilikuwa nakula nikiwa naye. Kwa hiyo ile picha tayari watu walikuwa nayo, watu ambao walinifahamu zamani kipindi ambacho niko naye na watu ambao wamenifahamu sasa hivi ambao walikuwa wafahamu kama nina ukaribu naye. Ni miezi kama miwili nilipost video, nisijue kama kuna kitu ambacho kinaweza ikaja ikatokea ya.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo nilipopost ile video akaona, akanitumia message akaniambia Jojo yuko polisi and mtoto amefariki. Nikasema amefariki vipi? Akanitumia picha ya hapa sehemu ya waliokuwa wameandaa ya nani
Yeah. Matanga hapa.
matanga, akanitumia picha ya mtoto pale.
Yes. Ndio.
Sasa ndo nikasema this is serious. Lakini baadaye pia nikawa roho yangu nzito kuposti mtoto inakuwaje, alikuwa mzima alafu nakuja naambiwa kwamba amefariki. Amefariki kwa nini? Yaani kivipi? Nikatafuta namba ya rafiki yake Jojo, sasa yule ambaye ni rafiki yake kweli kweli.
Okay.
Nikatafuta namba yake kwa sababu nilikuwa sina. Nikatafuta
Rafiki kwa maana ya rafiki, kwa maana ya rafiki yupi sasa?
wa kike.
Ah, okay, sawa. Ndio.
Yeah, rafiki wa kike.
Ndio.
Nikamwomba binti mmoja, ni mtu ambaye ni maarufu TikTok. Nikamwomba yule binti, nikampigia, nikamwambia nipe namba fulani, nisimwambie namtafuta fulani kwa ajili ya nini. Alivyonipa ile namba nikapiga, akapokea. Ile kupokea ile taarifa, kumbe alikuwa tayari anazo. Akaniambia umeshaanza kujiandaa kwenda msibani? Nikamwambia bado, lakini nataka ni kabla sijaanza safari nataka nijue yani mtoto amefariki kwa staili gani. Hebu nipeni ukweli. Yeye mwenyewe alikuwa hana ukweli. Anaambia anampigia simu Jojo simpati kama ambavyo wewe umpati. Basi nikaendelea kusubiri kutaka kujua nini. Yani nilikuwa nimekaa nimestuck, yani kama mtu fulani aliyechizika, yani kama kawa chizi au kawa nini, kwa sababu yani hakuna kitu kinafanyika yani kitu ambacho kinafanyika kinaeleweka. Kufikia mida ya saa 12 nikaanza kuona posti TikTok, watu wanaposti, wanamposti Jojo, kumbe alizimia video zake. Nikaona kuna online TV moja ya hapa ilipost, nadhani walikuwa wanamuhoji polisi. Nikaona tena kuna posti, kuna nani nyingine Iringa ikaposti, nikasema yani mimi mtoto niko karibu naye hivi napata taarifa mtandaoni. Lakini nikasema no, mtu ambaye ndo huwa mimi na nikikutana naye ndo namkuta yuko na mtoto hapatikani, kwa sina mtu mwingine wa kuongea naye.
Of course, no.
Kwa hiyo Nikawa nimekaa kwenye gari kama nimekaa hivi, nikawa nimeplay nyimbo. Bahati nzuri ndio ikawa imekuja ile nyimbo, nikawa natamani yani niliplay nyimbo ili iwe chini, nataka kuzungumzia na kukemea tukio kwamba imekuwaje.
Yeah.
Kwa ile hali ikanikuta automatic, sio kwamba nilikuwa nimeipanga kwamba nitafanya au nitalia au nitafanyaje, no, ikawa imekuja automatic kwa sababu nilikuwa tayari na vitu vimenikaa kooni.
Yeah. Sure. Hakika. Yes, ni kweli.
Yeah.
Sasa pengine kwa namna ambavyo unajua kwa kimsingi uliliza watu wengi sana. Unajua namna ambavyo ulielezea mtandaoni kwa hisia kali sana. Baadaye sasa ulipata nafasi ya kusimuliwa kwamba what happened, kwa sababu unajua Watanzania wengi wanategemea pia kupata vitu vingi kwa mtu kwako. Baadaye baada ya kutulia ukapata nafasi ya kuelezewa kama yani kwamba kwa sababu of course ilikuwa ni puzzle. Ndio.
Kuelezewa, nafasi ya kuelezewa, nafasi ya kuelezewa nadhani nimeelezewa leo.
Ah, okay, ndio.
Nafasi ya kuelezewa nimeelezewa leo. Kama kulia tumelia sana, kama ni kufanya nini tumefanya nini sana. Sasa hivi tunachotaka ni haki tu ya mtoto ipatikane, kwa sababu mtoto hawezi akauliwa alafu watu ambao wamemuua wakawa wapo tu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ya kweli. Maana ni kwamba umeelezea jinsi ambavyo umepata tukio zima, kwa maana sasa na watu ambao wamekuchukulia mtandaoni kwamba mtu karibu sana na marehemu Grayson. Pengine sasa watu wanataka kusikia kutoka kwako the way ambavyo wewe ulihadithiwa uhalisia wa the kwamba Grayson kwamba what happened exactly kabisa.
Okay.
Yes, karibu sana.
Mi nadhani taarifa kamili nasubiri kwanza itoke, waitoe polisi kwa sababu ndo wako kwenye uchunguzi. Mimi ni raia ambaye naweza nikawa ni baba wa mtoto, lakini naweza nikatoa taarifa ambazo zinaweza zikaja zikaleta taharuki.
Ni kweli. Ni kweli.
Katika jambo la kwanza ambalo lilikuwa linanichanganya kichwa ni kwenye lile jambo la bodaboda. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo lilikuwa linanichanganya, kwamba watu wengi wamekuwa wakijaji, wanauliza inakuwaje mama anamwacha mtoto na bodaboda? Lakini ukweli niliokuja kupata ni kwamba yule alikuwa sio bodaboda kama inavyosemwa huko kwenye mitandao. Ni si nieleze vipi hili jambo?
Karibu.
Mfano mimi na vijana wangu na familia yangu, ambao hii familia yangu labda tuko watu watatu.
Ndio. Karibu. Ndio.
Kwenye hao watatu kuna mmoja ambaye usafiri wake wa kutembelea anatumia bodaboda.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Yaani sio kwamba ni mtu ambaye
Kazi yake
ni mtu ambaye anatumia bodaboda.
anapenda kusafiria boda boda, yeah.
Ndio nilivyoambiwa sasa na yeye mwenyewe ambaye ana.
Ndio, ndio, yes. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilivyokuwa, yani hili jambo nikitaka kulielezea ni kama linaniuma, kwa hiyo nashindwa kulinyoosha, nashindwa.
Simamia tu kiongozi. Simama tu, yes, ndio.
Yani shida sio kulisimamia. Shida ni kwamba nataka niliachie kwanza jeshi la polisi limalize uchunguzi wake, litoe taarifa rasmi nje, alafu likishatoa taarifa rasmi nje nisimulie jinsi ambavyo mama wa mtoto kanielezea A to Z, na haijalishi ni nani, sijui nani yoyote yule aliyewahi kuhusika kwenye hili swala la huyu mtoto.
Yeah, okay.
Mimi nakuhakikishia bro, mimi ni mtu ambaye nikizungumzaga jambo huwa haliendagi kinyume hata mara moja. Hata leo nikifa pap, lakini wale watu wote ambao wamehusika kwenye swala la huyu mtoto kupotea, hata kama watabebwa na nani, adhabu yake iko pale pale. Sio mimi nitakayetoa adhabu, lakini nikishasema kwamba wale watapewa adhabu ni lazima. Naamini jeshi la polisi na nimeweka imani zangu kwao, na ndio maana nilipofika sikutaka kufanya chochote, nikaenda mikononi mwao kwenda kupata taswira kama baba mlezi wa mtoto. By the way, nimepata mapokezi mazuri, na wamenipokea vizuri na wamenihudumia vizuri na wamenielewesha na wameniomba niwape muda wamalize kazi yao. Nimewapa muda wamalize kazi yao, na wakishamaliza wakisema sisi tumemaliza kazi, sawa, nitaelezea kila kitu. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanasemwa mtandaoni sio ya kweli. Kuna ukweli ambao uko ndani, ambao uko behind haya mambo.
Behind the kweli, yeah. Behind the scene, yeah, kweli.
Nadhani polisi watalielezea vizuri, na kama hawatapata muda vizuri wa kuelezea kwa sababu wana kazi nyingi, unakuta some cases nyingi pia, mimi nitalielezea kwa sababu linanigusa na Ili hiki kitu kiniishe ni lazima nikitoe.
Mm. Ah, yeah, sure.
Kwa hiyo nimeambiwa nitulie na niwe mvumilivu, nisitumie jazba wala hasira wala nisitumie vitu kwa kukurupuka nikaharibu ushahidi au tukafanyaje.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naamini jeshi la polisi na naliachia hii kazi lifanye kazi yake vyema, na akiwa mtu yoyote kahusika anatakiwa akamatwe kwa namna yoyote ile.
Sure. Mm. Mm, kweli.
Na sijui nielezee kwa staili gani, lakini yule mtoto ni mtoto ambaye mimi binafsi kwenye nafsi yangu siwezi kuruhusu haki yake ipotee hivi hivi, yani haiwezekani.
Mm. Mm.
Yani niko tayari hata mimi eiza nipotee, lakini ni mtoto wangu apate haki yake, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa ananipa amani. Mimi mwaka jana nilifiwa, na nilivyofiwa nilikuwa nikikaa na yule mtoto ananifariji, lakini leo hii amefariki yeye, sina mtu wa kunifariji nyuma, na haki yake ni bora angekufa labda kwa ugonjwa, kwamba alikufa kwa ugonjwa, aliumwa siku, kesho asubuhi akapata akafa, lakini ni mtoto ambaye amekatishwa uhai na binadamu.
Oh, pole. Mm. Hakika.
Na hakuna dini ambayo inasema mtu tuuane wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
Sio Muhindi, sio Mkristo, sio Muislamu, na sio mtu ambaye anahusiana na mizimu kwamba mizimu yake inamwambia uwa mtu fulani. Hapana, hizi ni nafsi chafu, nadhani ni roho ambazo watu zinawaingia kufanya matendo mabaya.
Hakika. Mm.
Ila binafsi mimi kabisa, nadhani kesi ilipofikia polisi walivyonielezea sio mbaya. Na ukweli wa mama, kwa sababu mama anatoa ushirikiano mzuri.
Mm.
Kuna mambo nikiyasema hapa mtamuonea sana huruma yule binti.
Mm.
Yule binti amekuja Dodoma, hana mtu wa kumsaidia chochote, hana ndugu hapa Dodoma, hana mtu yoyote. Mpaka mimi nimefunga safari kutoka Dar kuja Dodoma ni kwa sababu najua haso zake, najua upambanaji wake, na najua jinsi anavyompenda mtoto wake.
Mm.
Kwa hiyo ninavyosikia zile, nilivyokuwa nasikia zile habari, huyu anasema hiki, yule anasema kile, huyu anasema hiki, wanajaji mambo ambayo hata hayana ufumbuzi wala hayajulikani kama ni kweli au uongo. Kila mtu anajaza la kwake. Nadhani Watanzania wengi, kwa ushauri wangu mimi binafsi nikiwa hapa, tusipende sana kukurupuka na masuala ya mtandao.
Mm.
Lazima tuangalie upande wa pili wa shilingi unasemaje. Kwa wale ambao wamekuwa wakimsema yule mama vibaya na huyo Jojo, waliokuwa wanamsema vibaya, mimi nadhani wangeujua uhalisia, wangemuonea huruma na yani maumivu anayoyapata sasa hivi ni makubwa sana, kwa sababu ni michezo katengenezewa ionekane alitoka alienda, yani ni kama michezo fulani kachongeshewa.
Ndio. Uhalisia. Mm. Mm.
Ni watu ambao walikuwa wamepanga mipango muda mrefu, unanielewa sijui?
Mm. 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 Mm.
Yani kwa maelezo yake yeye binafsi anayoelekeza, akiwa anakuelekeza mtu mwenye akili timamu, unajua kabisa kwamba huu mchezo amechezeshewa.
Ndio.
Yani yeye amejikuta yuko katikati kwenye kundi la watu ambao wamemzunguka, walikuwa wamemtengenezea mazinzo.
Yeah.
Kiukweli, kikawaida sisi tunaishi kijamaa, tunaishi kijamaa, tunaishi kiupendo.
Yes. Mm. Mm.
Kama unavyoona mimi na yani nisidanganye, ili tukio bado linakuwa lina, yani naongea lakini zile picha za haya matukio yaliyotokea yananichanganya kichwa.
Ni kweli. Ni kweli. Mm. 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 Ni kweli. Mm, ni kweli. Yeah.
Na nimemkuta Jojo yuko kwenye hali mbaya, analia muda wote na nini, lakini kutumia professional yangu na uwezo nilionao wa kumfariji mtu ambaye anapitia depression.
Mm. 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 Mm.
Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa na depression kutokana na siku zote mganga jigangi, nilikuwa na depression kutokana na kuona how come binadamu tunakuwa na moyo wa unyama kama huu.
Mm. Okay, yeah. Tumekuwa ni kweli. Mm. Namna hiyo ya.
Lakini ninapoona kuna mtu ambaye anaumia zaidi yangu ni lazima, kwa sababu Jojo anapigwa mitandaoni, anapigwa na watu ambao ndio wamemsurubu
Mm. Ah, ni kweli. Mm. Mm.
kuondoa uhai wa mwanae, lakini pia anapigwa na majonzi ya mwanae kuondoka, anapigwa na vitu vingi kwa wakati mmoja.
Mm. Ni kweli. Vingi. Mm.
Alafu yeye ndiye mtu ambaye anapambana kwenye familia kwa ajili ya familia kuifanya iwe vizuri kifedha.
Mm. Sure.
Ni binti ambaye anapambana sana yeah.
Mm. Tunajua of course, yeah. Anajulikana.
Na mpaka ukaona mimi nimefunga safari kutoka ninakotoka mpaka kufuata, najua kabisa ana kitu, yani ni mtu ambaye anahitaji mtu wa kumsimamia, kumweka sawa.
Mm. Ah, ni kweli. Yeah. Mm. Mm.
Toka nimefika mpaka sasa hivi na nimekuta hali toka juzi ajabu, lakini toka nimefika asubuhi
I see, yeah. Mm.
Tumeenda kituo cha polisi, tumezunguka, lakini nimehakikisha amekula, na jioni sasa hivi nimehakikisha amekula, nimemrudisha nyumbani, na nadhani kesho tena nitamchukua, tutaenda makaburini, tutaomba, lakini nitahakikisha amekula ili apate nguvu pia ya kuhangaikia,
Mambo mengine.
sio mambo mengine, kuhangaikia uhuru wa mwanaye, kwa sababu ukikatishwa, kwa mfano wewe hapo ulipo, ukikatishwa uhai wako kama Mwenyezi Mungu alikuwa hajapanga, kama haki yako haijapatikana, wewe unabaki kuwa yani wewe nafsi yako inakuwa inalandalanda, haina sehemu ya kwenda, sio mbinguni wala sio kuzimu, unakuwepo tu kwenye ulimwengu.
Tumewekea jambo hili uhuru, ni kweli ya jambo hili ya ndio. Ndio. Landa landa, okay.
Sasa hicho ni kitu kibaya sana kwa mtoto mdogo kama yule. Kwa hiyo mpaka nikafunga safari, kwa sababu mimi najua masuala ya spiritual, najua masuala ya imani, ndio maana nikasema no, huyu mtoto kama wamekatisha uhai wake, tabana nafsi yake bado iko around, unanielewa, ina hang bado haijaenda popote, kwa sababu bado hakijalipwa, hajalipiwa yale mambo ambayo watu wamefanya.
Ina hang hang ya kweli. Ni kweli. Of course, bado nafsi inalia, bado nafsi inalia.
Watu ambao wamefanya mambo hawajawekwa hadharani, hawajakamatwa kwamba eti kwamba wamefungwa, kwamba ile fulani fulani najua uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo tunafanya vitu ili mama aonyeshe ushirikiano, umeelewa, kwa polisi, ili pia tupate ukweli halisi, mambo yawe sawa.
Kwa huku tuliza huku kwa hao sasa, kwenye swali langu la msingi sasa, hao ambao maneno.